Gavana Shule Kuu ya Udaktari na Meno pamoja na Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii, waheshimiwa makatibu wa Serikali Kuu pamoja na wageni wote waalikwa, karibuni katika tafrija fupi ya kuwaapisha viongozi wapya walioingia katika serikali pamoja na viongozi ambao wamebadilishiwa wizara, ikifuatiwa na hotuba fupi ya Mheshimiwa Gavana kwa ajili ya wananchi wote wa Shule Kuu ya Udaktari na Meno pamoja na Shule Kuu ya Uuguzi pamoja na Afya ya Jamii. Ratiba inayoanza ni uapisho, alafu baadaye itafuatiwa na hotuba fupi ya Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Eliudi Daniel. Kinachofuatia au inayofuata ni katiba, ni hotuba ya Mheshimiwa Gavana, School of Medicine and Dentistry and School of Nursing and Public Health. Mheshimiwa, karibu sana.
Naibu Gavana wa Serikali ya Wanafunzi UDOSO 2020-21 Aneti Owiso, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ofisi ya Gavana Noah Mwandete, Mheshimiwa Spika wa Bunge Tukufu la Serikali ya Wanafunzi UDOSO 2020-21 Ndugu Jackson Uswege, Ofisi ya Bunge, waheshimiwa makatibu wa wizara na manaibu katibu wa wizara, viongozi wa mabweni, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki tiwa, habari ya muda huu. Fupi ambayo inaenda kwa serikali ya wanafunzi, lakini pia kwa wanafunzi wote wa ndaki au shule kuu ya udaktari na meno, lakini pia shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii. Kwa majina ninaitwa Eliudi Daniel ambaye ndiye gavana wa shule ya udaktari na meno na shule ya uuguzi na afya ya jamii. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema tangu kipindi tumeingia uongozini mpaka leo kuwepo hapa ndani, na namshukuru Mungu kwa kutusaidia kuweza kuendelea kuwepo hapa chuoni, kwani wako wengi ambao walitamani kuweza kuweko mahali hapa lakini hawajafanikiwa kuweza kuwepo. Sisi kuweko mahali hapa ni neema ya Mungu na tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia nawashukuru sana wanafunzi wa sayansi ya afya za binadamu kwa imani yao juu yangu na kunipa ridhaa ya kuongoza serikali hii kwa muda wa mwaka mmoja, yaani 2020 2021, kwa jinsi wanavyoendelea kushirikiana na sisi bega kwa bega katika kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ofisi ya Bunge ambayo imeendelea kushirikiana vizuri na serikali na kujikuta tunafanya jambo katika nia moja na dhumuni moja. Lakini pia nipende kushukuru kwa moyo wenu wa kujitolea ambavyo mmeacha shughuli zenu zote na mkaona kuna kila haja ya kuja kushirikiana nasi katika mkutano huu wa waandishi wa habari, ukiwa unaenda moja kwa moja kuelekeza yale mambo ambayo tumeyafanya katika kipindi cha nusu muhula wa uongozi wetu. Ndugu waandishi wa habari na serikali nzima na wageni waalikwa, mfumo wa utendaji wa serikali umegawanyika katika makundi 8. Kundi la kwanza tuna Wizara ya Elimu, lakini kundi la pili tuna Wizara ya Michezo, Utamaduni na Habari na Mawasiliano, na kundi la tatu kuna Wizara ya Chakula na Ustawi wa Jamii, Wizara ya Maji na Mazingira, Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Sheria, Katiba na Utawala Bora, Wizara ya Mikopo na mwisho tuna Wizara ya Makazi, Umeme na Ulinzi. Wizara hizi 8 ndizo nilizoshirikiana nazo katika kufanya kazi ya utatuzi wa changamoto mbalimbali za wanafunzi. Hivyo nitoe shukrani zangu kwa baraza zima la makatibu kwa jinsi ambavyo wamekuwa makini na muhimu katika utendaji wa kazi na moyo wa kujitolea. Niseme asanteni sana waheshimiwa makatibu na manaibu katibu. Katika hotuba hii kuna mafanikio, lakini pia zipo changamoto ambazo zimekuwa zikiikumba serikali yangu. Lakini kwa mafanikio naomba niweze kutaja mafanikio kadha wa kadha ambayo tumeyapata Kipindi cha tangu tumeingia kwenye uongozi wetu hadi muda huu ambapo ni mwezi wa pili mwaka 2021. Kiukweli serikali yangu tangu ilipoingia madarakani imetatua changamoto nyingi sana za wanatiba, kwani ndiyo kazi tuliyokuwa tunaiomba kwao, yani kuisaidia kutatua changamoto walizokuwa nazo. Basi kwa kusema hivyo, naomba nitaje vitu ni tulivyofanikiwa kufanya tangu tumeingia kwenye uongozi huu. Ndugu waandishi wa habari, katika mambo ambayo tumeweza kuyafanya na kuyatekeleza, mapokezi tumefanikiwa kufanya mapokezi kwa mwaka wa kwanza, lakini hata pia wanafunzi wanaoendelea na masomo kwa wao kuweza kusajili online, ambalo ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na wengi sana, kwa kuwa lilikuwa kuna changamoto ya usumbufu wakati tulikuwa tunafanya usajili ambao ulikuwa sio online. Kwa hiyo tumefanikiwa sana kushawishi uongozi wa chuo, ambapo kwa mwaka jana kiongozi wetu aliweza kutusikia na hatimaye kufanikisha zoezi hili au management kufanikisha zoezi hili la online registration, kitu ambacho kimeleta ufanisi mkubwa na imepunguza usumbufu ambao wanafunzi walikuwa wanaupata kupanga mstari, na hatimaye sasa tunafanya usajili wetu online. Kwa hilo nawapongeza management ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia niwapongeze wanafunzi wote kwa ajili ya kuweza kusimama pamoja na sisi ili kuweza kulifanikisha jambo hili, na hatimaye sasa watu wamefanya usajili online kwa mara ya kwanza tangu chuo kuanza. Pia serikali hii ambayo ninaiongoza tangu tumeingia madarakani tumeshughulikia swala la bima. Ni dhahiri ya kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya imeendelea kutatua changamoto za bima kwa ajili ya matibabu ya wanafunzi na imeendelea bado kwa mwaka huu wa masomo, kwani bado kuna wengi ambao hawajapata bima. Lakini licha ya changamoto hiyo, ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa na viongozi wenzangu ambao tuko mahali hapa, ni dhahiri ya kwamba tumefanya kazi kubwa ya kuweza kutatua changamoto hii na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wamekwisha kusajili wanapata bima zao na hatimaye wanatibiwa. Na kazi hii inafanyika vizuri sana tushikana na uongozi na management ya chuo, lakini pia na NHIF ambao ni mfuko ambao unasimamia bima za afya. Katika hili nichukue nafasi hii pia kumpongeza ambaye ni katibu wa afya ambaye amekuwa akishirikiana na mimi na pia na watu wote kuhakikisha kwamba wanapata bima zao, lakini pia wanatibiwa pale ambapo wanakuwa mtu mmoja na kuwa amepata maradhi. Lakini pia serikali tumefanikiwa kuwalipia gharama za matibabu na usafiri wanachuo wenzetu pale walipopatwa na shida ya kuugua. Ni dhahiri ya kwamba tunajua watu tatizo la kuugua halina kuja ghafla na huwa haliwezi kumwalika mtu yoyote yule, lakini serikali kwa kuwa makini imekuwa ikitatua shida mbalimbali, na unakuta kuna wanafunzi ambao hawana pesa kwa wakati huo, lakini serikali imekuwa ikiwalipia matibabu, lakini pia imekuwa ikigharamikia usafiri mara kwa mara na mara kwa mara ili kuhakikisha afya za wanafunzi hawa zinaimarika na hatimaye wanaendelea na majukumu yao ambayo yaliyoweta hapa chuoni, ikiwa ni pamoja na kusoma. Lakini licha ya afya, tumefanikiwa kufanya sherehe ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza, lengo ikiwa ni kuonyesha upendo uliotukuka kwa ajili yao. Ni dhahiri ya kwamba tumekuwa tukifanya sherehe, lakini sherehe ya mwaka huu ambayo ilikuwa ni ya kukaribisha first year ambao wameingia mwaka huu ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ambayo kiuhalisia ilipendwa kwa sababu ilikuwa na vionjo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana, ikiwa ni pamoja na mafanikio ya serikali hii, kwa sababu ilikuwa ni shauku yangu kuonyesha kitu cha tofauti kwa serikali, lakini pia kwa jamii nzima ambayo ilikuwa inatuzunguka au kwa wanafunzi wote na wanachuo wote ambao walikuwa wanasoma katika shule kuu ya udaktari na meno, lakini pia shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wenzangu na wageni waalikwa, tumefanikiwa kusolve au kutatua kesi na usumbufu mbalimbali ambao ulikuwa unahusiana na tatizo la maji. Nikiwa ni dhahiri ya kwamba tumekuwa tukipewa ushirikiano mkubwa sana kwa sababu ya viongozi kuwa makini.
Pale tatizo la maji linapojitokeza, wamekuwa wakiwasiliana na management, na kwa mara ya kwanza kabisa tumeona kwamba pale uhaba wa maji unapotokea, basi tunakuwa tunapata muda ambapo management imekuwa ikituletea gari ikiwaletea maji wanafunzi wetu pale uhaba wa maji unapotokea. Kwa namna hiyo nichukue pia nafasi hii kuwashukuru management, lakini pia kushukuru uongozi wa chuo na viongozi wote wenye dhamana ya kusimamia kwamba wanafunzi wote wanapata maji, kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali yangu kwa kuweza kutusaidia maji kupatikana kwa wakati pale inapotokea shida. Lakini sio hivyo, miundombinu ya maji imekuwa ikiimarika siku hadi siku, kiashiria kwamba sasa maji yanaweza kupatikana. Lakini licha ya hivyo, najua changamoto ya maji bado ipo, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikisha na kuweza kuisolve kabisa, na hatimaye ninaamini katika nyakati za usoni swala hili la maji itakuwa ni historia ndani ya cha Dodoma. Ikiwa kutatua changamoto ya matokeo ambayo kwa mwaka huu ilikuwa ni tatizo kubwa sana lililoumiza watu wengi vichwa, lakini kwa juhudi za serikali tulijitahidi kuokoa na kupunguza namba ya wanafunzi ambao wengi masomo. Ni dhahiri wote tunafahamu yale ambayo yalikuwa yakiendelea na katika mfumo halisi, lakini viongozi wa elimu walijitoa na tulijitoa washirikiana na serikali kuu kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anaonewa, lakini kiuhalisia tujaribu kuweza kushirikiana na uongozi wetu wa chuo na matokeo yakawa safi na hatimaye watu wote wakapata haki yao, wale watu ambao walikuwa wanastahili. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa Wizara ya Elimu, lakini pia kwa serikali na uongozi wa Shule Kuu ya Udaktari na Meno, lakini pia Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii. Pia tumefanikiwa kuweka mazingira mazuri ya usomaji kwa kuweka taa kwenye madarasa yetu. Ni dhahiri tunafahamu wakati tunaingia uongozini taa zote yalikuwa yamebaki ni madarasa machache ambayo yalikuwa yana taa. Ni dhahiri ya kwamba sasa hivi wanafunzi wote soma muda ambao wanajitakia na mahali kokote kule ambako kila mtu anaona kwamba ni vema aweze kwenda kusoma kule, kwa sababu sasa madarasa yote yana taa. Pia tumefanikiwa kuanzisha charity ya kuwasaidia wanafunzi wenzetu kulipa michango waliokuwa wakidaiwa. Ni dhahiri wakati tunaingia madarakani kulikuwa na shida ya wanafunzi wengi ambao walikuwa hawajamaliza usajili kabisa. Lakini ndugu viongozi wenzangu, nishirikiana na nyie, lakini pia na uongozi wa shule zetu kuu zote mbili, tulifanikiwa kuanzisha charity ambayo of course ilitusaidia kupata pesa na hatimaye tukafanikiwa kuweza kuwalipia wanafunzi wenzetu ambao walikuwa wamepungukiwa ada. Kwa kusema hayo, tulifanikiwa kuweza kuwalipia wanafunzi 9 ambao kiuhalisia walikuwa wasifanye mtihani, lakini kwa sababu ya ule uchungu na ile tamaa ya kiongozi kuona kwamba watu wanafanikiwa na wanaendelea mbele, tulifanikiwa kuweza kuwalipia kule kile ambacho tuliweza kukipata wakati tunachangisha michango ya kuweza kuwasaidia. Niwakumbushe kitu kimoja kwamba uongozi ni dhamana, na tumebeba dhamana hiyo kuweza kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye anapatikana katika shule kuu ya udaktari na meno, lakini pia katika shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii, anasoma kwa amani na anamaliza masomo yake ili aweze kuendelea kwenda kuitumikia jamii ambayo ilimweka mahali hapa. Lakini pia ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na wageni waalikwa, tumefanikiwa kurudisha pesa za wanafunzi kwa mwaka wa kwanza walizokuwa wamelipa katika akaunti ya UDOSO. Ni dhahiri chuo kimefanya mabadiliko na tunakipongeza, lakini wakati wanakuja kusajiliwa, kuna wanafunzi ambao walilipia pesa zao kwenye akaunti ya UDOSO ambako ilikuwa ambapo sio sehemu ambapo zitakuwa kuweza kwenda, lakini kwa sababu ya upendo na uongozi mzuri tumefanikiwa kuweza kurudishia pesa zote ambazo walikuwa wamekosea kuweza kulipia, na hatimaye sasa tumelipia na tumeweza kurudishia pesa zao. Hayo yote ni mafanikio ya serikali ambayo ipo madarakani kwa sasa hivi. Tumeimarisha michezo na kuwafanya wanatiba kuwa wamoja siku zote. Ni dhahiri ya kwamba tumekuwa tukifanya michezo mbalimbali Na hatimaye michezo imefanyika sehemu kadha wa kadha, lakini pia tumekuwa tukifanya michezo hiyo lengo ikiwa ni mahususi kabisa kufanya wanatiba waweze kuwa wamoja, lakini pia kuweza kuimarisha afya zao. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya matokeo ya viongozi makini, lakini pia uongozi makini ambao uko madarakani kuhakikisha kwamba yote ambayo yamefanyika yanafanyika kwa manufaa mazima ya afya zetu, lakini kwa manufaa mazima ya kufanya kwamba wote wanatiba watu wote wanafunzi wote wa shule kuu ya udaktari na meno na shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii wanakuwa ni wamoja na wanashirikiana wote kwa pamoja. Lakini licha ya hivyo, ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumefanikiwa kushawishi utawala ili kuboresha makazi na watu waishi sehemu nzuri. Tunatambua hali ambayo iliyokuwepo, lakini kwa sababu ya kuwa na viongozi makini tuliongea na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na hatimaye mazingira na makazi kwa tunaishi yaweze kuboreshwa. Ni dhahiri ya kwamba kwa sasa hivi mazingira yameboreshwa na watu wanakaa sehemu. Ndugu zangu, hayo yote hawezi kwa sababu tu ya kuongea, kwa sababu tu ya mahusiano mazuri yapo kati ya uongozi, lakini pia na management inatuongoza. Na sasa hivi watu wanaishi sehemu ambao pia watu wanaweza kuwa ni sehemu nzuri, na kwa mazingira hayo sasa watu wanasoma kwa amani. Aidha, tunaendelea kuboresha upatikanaji wa mahitaji yote ya mikopo kwa wakati na pale inapobidi. Najua kuna namna ambavyo watu wanatamani au watu wanasoma kwa kutegemea ile ruzuku au mikopo ambayo kutoka bodi ya mikopo. Na sisi kama viongozi tunaahidi kwa wanatiba wote ya kwamba lea wote yapo, lakini pia ambao hawajafika, ili wanatiba wote waweze kunufaika na kupata zile stahiki zao kwa wakati, lakini katika wakati ambao unafaa. Pia kila penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Lakini changamoto kubwa ambayo ninaiona ambapo tunatamani kuweza kufika hapo ni changamoto ya kwanza ni kwa wanafunzi ambao wanasoma bachelor in clinical diabetics. Hawa kuna wanafunzi ambao waliingia kwa mwaka wa kwanza hawajapata mkopo. Tunazidi kulifuatilia hili kuhakikisha kwamba ili hata kama tutakuwa hawajapata au tuhakikisha kwamba wanapata mkopo kwa wakati ili waweze kuendelea kusoma kwa amani. Najua ni changamoto kubwa, lakini kwa sababu tunashirikiana na tunazidi kulifuatilia, tutaifanyia kazi na hatimaye watu wote watapata mikopo kwa haraka sana. Lakini pia changamoto kubwa ambayo pia inatufesi mpaka kwa sasa hivi ni kwa sababu ni swala la bima. Ninatambua swala la bima bado tunalifuatilia, lakini pia ni waombe ndugu zangu, wanafunzi wenzangu na wanachuo wenzangu wa shule kuu ya udaktari na meno, lakini pia shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii. Ninatambua dhahiri ya kwamba katika wakati huu niombe tuweze kuwa wavumilivu wakati tunalifuatilia swala la bima. Nina hakika wakati tunaondoka mahali hapa semester hii nitakuwa tumemaliza changamoto yote ya bima. Kwa hiyo tuombe mtuvumilie na tunaendelea kulifuatilia, na uzuri ni kwamba management yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma imekuwa ikitupa ushirikiano mkubwa sana. Tumekuwa tumeongea nao vizuri, lakini licha hivyo, lakini pia tunampongeza clinical officer in charge wa hospitali yetu ya Social, amekuwa akitupa ushirikiano mzuri sana pale ambapo tunapata changamoto. Kwa kweli nampongeza sana daktari wetu ndugu Matobogoro kwa kuweza kutusaidia sana kuweza kuboresha afya za wanachuo wenzetu. Mwisho, nipende kuwashukuru tena na kuwaomba tuzidi kuwa watulivu wakati wote wa maisha tunapokuwa hapa chuoni. Zaidi ni kuomba ushirikiano kwako Mheshimiwa Spika, kwa wajumbe wako halali wa bunge lako tukufu kuendelea kuikumbusha serikali pale inapokuwa imejisahau katika kutimiza majukumu yake. Aidha, nipende kuomba wanafunzi wote kuendelea kujiandaa vizuri na mitihani iliyoko mbele yetu na kuishi huku tukilinda afya zetu. Tunaamini kuna magonjwa mbalimbali na magonjwa hayo hatuna budi kuweza kujilinda kwayo. Kwa hiyo niwaelekeze wanafunzi wote wa shule kuu ya udaktari na meno, lakini shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii kuendelea kujilinda, lakini pia kuendelea kutunza afya zao na kuchukua tahadhari pale ambapo inawezekana. Usisubiri mtu kuja kukuhubiria, lakini wewe mwenyewe angalia namna ambavyo unaweza kufanya na hatimaye uweze kujilinda ili kuweza kuepusha usumbufu mwingine ambao unaweza kujitokeza. Zaidi ya yote, nipende kuchomekea tu kwa sababu tunaishi ili tuweze kuishi na tunaishi ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Ninaamini shule yetu kuu ya udaktari na meno na shule yetu kuu ya uuguzi na afya ya jamii, tunafanya mambo makubwa sana na ndani ya chuo chetu kikuu cha Dodoma. Lakini nipende kuwafahamisha wanafunzi wote au wanachuo wote wa shule hizi mbili ya kwamba tunaelekea sehemu ambayo ni nzuri sana. Wiki ijayo tutakuwa tunafungua michezo yetu ambayo tunaita ni UDOSO Cup. UDOSO Cup hii imekuja kivingine. Niwaombe madarasa yote waweze kujipanga, maana kutakuwa na zawadi nono ambazo zimepangwa kuweza kutolewa kwa mwaka huu. Najua zimepita serikali nyingi na zimefanya mashindano haya, lakini ndugu zangu, wanachuo wenzangu wa shule hizi zote mbili ambazo ni shule ya udaktari na meno, lakini shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii, ni kwamba kwa mwaka huu wale wote ambao walichukua ubingwa mwakani wajipange, lakini pia wale wote ambao wanatamani kuweza kuchukua ubingwa mwaka huu pia wajipange. Naweza tu kutaja kwa ufupi yale ambayo tunakusudia kuweza kuifanya hii UDOSO Cup ionekane ni tofauti kabisa. Ninatambua wakati naingia madarakani niliahidi vitu kadha wa kadha, nikasema kwamba tutaboresha michezo, na hicho kitu ndicho ambacho natamani mwaka huu kiweze kuonekana. Wakati tunajiandaa na michezo hii, ndugu zangu wanatiba, ndugu zangu wanachuo wenzangu, niwaombe kwa mshindi wa kwanza tumeweka atakuwa na zawadi ya ng'ombe. Kwa hiyo niwaombe waweze kujiandaa vizuri. Najua mna shauku sana ya kuweza kuona mashindano haya yanafanyika, na tumeweka utaratibu mzuri ambao utakuwa una guide na taratibu zote za kimichezo. Kwa hiyo niwaombe tuweze kuwa tulivu, tuweze kujiandaa vizuri, na tunaamini ya kwamba mashindano hayo yatafana na sitakuwa haijawahi kutokea kabisa tangu chuo na shule hizi kuu zote kuanza. Lakini pia mshindi wa pili atachukua zawadi ya mbuzi mbili. Ya lengo ni kufanya na kuleta hamasa kubwa ambayo ilikuwa haijawahi kuweko tangu chuo chetu kuanza au ndaki zetu hizi au shule zetu kuu hizi mbili kuweza kuanza. Lakini pia mshindi wa tatu atachukua mbuzi mmoja, lakini pia na kreti moja ya soda. Ndugu zangu wanachuo wenzangu, niombe tuweze kujiandaa vizuri. Serikali yetu ina mipango mizuri, lakini pia ina mambo mazuri ya kuweza kuwafanyia. Pale ambapo tunahitaji ushirikiano wenu, niwaombeni. Mimi ni kiongozi mwenzenu, naombeni tuweze kushirikiana. Lakini niwaombe wanachuo wenzangu, pale ambapo kuna shida, naomba muweze kutufikishia haraka ili tuweze kuitatua. Najua kuna kukosolewa, lakini pia najua kuna kufanya vitu ili kuweza kuwanufaisha watu wengine. Hatuko hapa kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe kama viongozi, tuko hapa kwa ajili ya maslahi ya wanafunzi wote. Inapotokea shida, usikae nayo kwa muda mrefu. Tuko hapa kuweza kusaidia. Tunapatikana masaa 24 wakati wote, tuko hapa kwa lengo la kuweza kuwasaidia. Baada ya kuwa nimesema hayo, niwaombe sana tujitokeze kwa wingi, kwa hamasa kubwa. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunazindua mashindano yetu na itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo niwaombe wanachuo wote mahali kokote, kama mnaisikia sauti hii ya kiongozi wenu, niwaombe tuweze kuwa na hamasa kubwa katika michezo hii na tuweze kujumuika wote, wanawake kwa wanaume, wavulana kwa wasichana, ili tuweze kuwa katika sehemu ambayo itatusaidia kuweza kufika kwa wakati. Ndugu zangu waandishi wa habari, viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, Nimefikia tamati ya hotuba yangu. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki UDOM, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki.
UDOM